Kwa mara ya kwanza, Rais Uhuru Kenyatta amezungumzia kanda iliyoashiria kuwa naibu Rais William Ruto angempiga kofi Rais Kenyatta kufuatia hisia zake kuhusu kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Kenyatta aliyezungumza katika kikao na viongozi wa dini katika ikulu ya Nairobi hii leo alisema kuwa iwapo Ruto angempiga kofi basi angempa shavu la pili nalo alipige. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, Rais Kenyatta alisema alikuwa tayari kwenda nyumbani iwapo taifa hili lingekumbwa na ghasia, kwani maisha ya Wakenya ni muhimu kushinda kiti cha urais.
Ni katika mkutano na viongozi wa kidini katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais Uhuru Kenyatta aligusia kwa mara ya kwanza madai ya naibu Rais William Ruto kuwa angempiga kofi.
Macio magĩtuĩkaga atĩ nĩmo matũmaga mũhũre makobi. Nĩguo ona mũngĩahũrire ingĩoigire ĩ mwena ũyũ ũngĩ ndũkĩringe rĩngĩ angĩkorwo kĩu nĩkĩo kĩragũkenia rĩ. No niĩ ndirĩ na nafasi ya niĩ ndirĩ na nafasi ya mbara. Na gũkĩgĩa thayũ na bũrũri ũkĩgĩa thayũ.
Katika kanda iliyovuja, sauti inayoaminika kuwa ya naibu Rais William Ruto inasikika ikisema kuwa hangekubali kwenda nyumbani ilhali ameshinda uchaguzi. Aidha, rais aliwaeleza viongozi hao wa kidini kuwa hangeruhusu ghasia zilizofanyika mwaka 2007 na 2008 kujirudia humu nchini chini ya uongozi wake.
Gĩtĩ gĩkĩ ici tũikaragĩra itirĩ bata, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta muoyo. Ya? Handũ ũngĩtũra hau atĩ uge ona andũ mangĩkua maye ndikwehera, niĩ hakinyĩte hau,
Rais Kenyatta akimsuta naibu wake kwa kudai kuwa BBI ilinuia kumwongezea hatamu ya uongozi, akisema kuwa hana haja ya kuongeza mhula wake hata na siku moja. Rais akisema kuwa ikuluni kuna kazi nyingi na sio mahala pa kujivinjari.
tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga gũtarĩ kĩ, gũtarĩ thayũ. Na ngĩgeria kũmonereria itũmi, ha? Makiuga aca. Ĩkĩmera niĩ hau nĩ twakĩhĩtania tondũ rĩrĩ, niĩ bata wakwa nĩ ndigĩrĩre bũrũri ũyũ wĩ kĩndũ kĩrĩkũ, wĩ kĩndũ kĩmwe.
Huku ukiwa umesalia mwezi mmoja kabla ya uchaguzi wa Agosti 9 kufanyika, Rais Uhuru Kenyatta aliandaa mkutano na viongozi wa madhehebu mbalimbali kutoka Mlima Kenya kwa maombi Ikuluni. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.